Mwingine. Kwa hiyo hiyo changamoto imekuwepo na hata hivi karibuni kuna hilo tatizo linaendelea, na kama nilivyosema awali kuna uchunguzi bado unaendelea na hatua zitachukuliwa.
Lakini wakati mwingine na hili pia niulize kwako Misime, ukijaribu kuangalia katika kipengele hiki kinachozungumza habari za uongo kusambaza, kwanza kuanza kuandika, unasambaza zile habari na ukijua huu ni uongo na ueneza, ni makosa katika sheria ile ya makosa ya mtandao. Na kwa mfano taarifa kama hizi na watu hawa ambao wamekuwa wakifanya mambo kama hayo, adhabu yao ni nini hasa?
Labda niseme kwanza, taarifa kama hizo, unajua wakati mwingine na jamii ijaribu kuelewa namna ya kupambana na makosa ya mtandao sio kama unavyopambana na jambazi mtaani. Jambazi unajua yuko sehemu fulani, ana silaha, unapambana naye pale na watu wanaona na wanashuhudia. Lakini kuhusiana na makosa ya kimtandao lazima unatumia teknolojia ambayo inakusaidia kupata amefanya nini, ametengenezaje, ametumia chombo gani na kadhalika na kadhalika. Ndio maana wakati mwingine inachukua muda. Kwa hiyo wakati mwingine taarifa zinavyotokea, zipo taarifa nyingi tunafuatilia nyingi sana ambazo zipo tu hata
Lakini wakati mwingine kunaweza kutokea moja ambayo inahitaji kusimamisha shughuli nyingine kwa ajili ya kukabiliana nayo kwa lengo la kutokusambaa, kwa sababu sheria hii inakataza kusambaza, wanasema to the public, yani kuspread false information katika public. Hii mnakabiliana nao vipi hasa matukio kama hayo yanayokuwa wakati mwingine athari yake inakuwa ni kubwa pia, ya kutia hofu, ya watu kuwa na mashaka, vitu kama hivi
huwa sisi tuna unajua kuna watu wengine nao wakiona taarifa kama hiyo wanakuwa tuna taharuki, wanategemea kama unavunja kijiti kikavu. Hapana, kuna taratibu zake. Kuna ulivyomfundisha askari wako namna ya kufuatilia usipoteze ile tunasema ule mnyororo wa halifu. Huwezi kwenda kwa jinsi watu wanavyotaka, lazima uende na namna teknolojia inavyokutaka uende.
inavyotaka kwenda sawa.
Kwenda.
Nije kwa upande wa TCRA, wakati mwingine mna uwezo kama chombo kuzuia taarifa ili zisiendelee kusambaa kwa kasi, uwezo huo mnao?
Kama taasisi uwezo tunao. Hatua ya mwanzo huwa inakuwa wakati mwingine aidha sisi wenyewe kama taasisi ya usimamizi wa mawasiliano kutoa kwanza kanusho, lakini wakati mwingine tunawasiliana na taasisi husika. Kwa mfano ni taarifa ya kuhadaa umma inatoka inahusu labda taasisi ya elimu, tunawasiliana nao ili waweze kwanza kukanusha. Hiyo ni hatua ya mwanzo, lakini kwa upande mwingine pia kuna hatua pia kama mamlaka ya mawasiliano tunachukua kuzuia usambaaji pia.
Sawa sawa. Hivi karibuni na hata pia jana nilikuwa naangalia chombo kimoja cha habari cha nchini Kenya, pia walikuwa na moja ya taarifa ya habari inayosema kwamba kumekuwepo na hali ya taharuki katika taarifa zilizokuwa zikisambazwa mtandaoni kwamba hali ya afya ya rais ni tatizo. Kulikuwepo na chombo pia kilirusha taarifa hiyo, na baadaye katika kuripoti wakasema kwamba zile taarifa zilikuwa na ukweli, na rais mwenyewe alionekana akiapisha watendaji aliowateua, na rais akazungumza pia pale. Sasa taarifa kama hizi zinapotoka, wakati mwingine TCRA mamlaka, mna uwezo wa kuzuia zisiendelee kuenea, kwa sababu hata leo ukiangalia mambo mengi yameendelea tena katika mitandao hiyo ya Twitter, katika Instagram. Mnawezaje hasa kwa sababu ya usalama wa nchi?
Labda niweke vizuri kwamba uwezo kitaasisi tunao, lakini ifahamike kwamba mazingira ya TEHAMA yalivyo hayaruhusu kila kitu kufanyika kama ambavyo mtu angedhani. Kwa hiyo kuna changamoto zipo, uwezo tunao, lakini kuna changamoto zipo pia za kiteknolojia. Huwezi kuzuia tu kama ambavyo ungezuia kwenye mazingira ya kawaida, kwenye physical, kwenye real environment. Kwenye online environment kuna changamoto zaidi. Kwa hiyo hata ule uzuiaji wakati mwingine unaweza usiwe rahisi kama ambavyo ungezuiwa kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Lakini tahadhari inaruhusu hiyo au la? Kwa sababu toka Ijumaa hamjaongea lolote mpaka jana mpaka leo, mambo yamekuwa yakiendelea kusambaa hivyo hivyo, taarifa zinazidi kusambaa zaidi, picha sasa za baadhi ya watu zinaenezwa, video zinatengenezwa, picha fulani picha fulani, kwamba ndio wanaoratibu mpango huu.
Labda liweke kwamba hii haijawa na mwanzo wa hapa tu. Matukio ya namna hii yamekuwepo mengi na matukio kadhaa tumeshawafikishia wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swala la muda tu, hatua zinachukuliwa, wenzetu wa polisi wako kazini, wako bia, sisi pia tunaendelea kushughulika na haya mambo. Kwa hiyo Cha kuzungumza ni kwamba bado hatua zinaendelea kuchukuliwa.
Kwa hiyo uwezo wa kuzuia taarifa zisisambae kwa kasi bado hatuna.
Nisingesema hatuna, tunao, lakini kwa sababu ya mazingira haya ya kitehama, wakati mwingine si rahisi kuzuia moja kwa moja. Ni changamoto, si Tanzania tu, ni nchi zote ulimwenguni kote tunakabiliana na hizo changamoto.
Ni changamoto. Sasa katika kumalizia mazungumzo yetu nije pia kwako David Misime kama msemaji wa jeshi la polisi. Pia katika siku za karibuni kumekuwa kukionekana taarifa za picha zinaenezwa, watu wanatuma video ya mtu kudhalilisha utu wa mtu wakati mwingine, na hata pia unaweza ukaangalia unakuta mara majina ya wale wanaosambaza hayo, lakini tunaona ukimya zaidi, au uko hakuwahusu zaidi, au sio uhalifu huo?
Unajua kuna watu wengine wana mawazo ambayo ni tofauti sana. Yaani anafikiri kwamba kazi ya kufanya uchunguzi, kukamata ni kazi tu ya kufanya jinsi unavyotaka wewe. Lazima tutumie mbinu zetu ambazo tunahakikisha, kama nilivyosema, tupate mtandao mzima wa watu wanafanya nini. Lakini lazima uangalie sheria inasema nini ya hicho wewe unachoona kwamba ni kosa. Lakini pia uangalie ni namna gani ya kuendelea kuwalinda wale wanaofanyiwa hivyo vitendo ili wasidhurike zaidi na kadhalika. Lakini sio kwamba kazi haifanyiki, kazi inafanyika. Na mbinu yangu ya vita mimi polisi ni tofauti na raia wa kawaida. Mbinu yangu ni tofauti ya namna kupambana.
Na uweze kusema pia mbinu zako hizo.
Naweza kusema siwezi kuuza ramani ya vita hata siku moja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nchi nyingine pia unakuta kwamba sheria hii imekuwa na changamoto mpaka zimeongeza hata kifungo cha miaka 16, nchi nyingine zimefikia mpaka miaka 30, nchi nyingine hata wanasema kwamba tunakufunga maisha kwa sababu ya makosa ya mtandaoni. Uhalifu kama huu au tukio kama hili mathalan ambalo nimesema lililotokea Ijumaa kuamkia katika weekend hizi za taarifa zinazosambazwa za kupotosha umma, kupotosha jamii. Wakati mwingine pia sheria ile inasema kwamba kumdefame pia utu pia wakati mwingine wahalifu kama hawa mathalan wa tukio kama hili, mna uwezo wa kuwakamata, mna uwezo wa kuwabaini?
Tuna uwezo wa kubaini kwa sababu kuna kesi nyingi tumeshabaini watu wamefanya vitu kama hivyo na tumewakamata, wamefikishwa mahakamani, na zingine umesikia kabisa na chombo cha TBC kimetangaza watu fulani wamefungwa kwa kosa hili na hili na hili. Tuna uwezo mkubwa tu, na vijana wetu kama nilivyosema wamefanyiwa mafunzo ya ndani na nje na wana uwezo mkubwa. Tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama TCRA, na tuna uwezo mkubwa, na masaa 24 vijana wetu wako kazini.
Sawa sawa.
Tunasema online patrol, wako kwenye patrol ya kimtandao. Kuna ambao wanapita barabarani, lakini kuna wengine wako kwenye mitandao kwa ajili ya kubaini wahalifu wa aina hiyo.
Sawa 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 sawa. Tumalizie TCRA, mnadhani pia kwamba labda sheria hii kidogo katika vifungu, katika adhabu kuna haja labda kufanyiwa marekebisho, kwa sababu adhabu yake ya sheria hii mathalan kwa mtu ambaye anasambaza habari hizo, sheria haijaeleza kwamba mwenye hadhi gani, haijazungumza katika kipengele kile, lakini nasema kwamba utalazimika kufungwa mpaka miaka 3 au miaka 7, kitu cha namna hiyo, miaka 3 au 7, au kulipa faini. Sasa katika muda kama huo na mtu umesambaza habari ambayo wakati mwingine inawapa watu taharuki, alafu leo unanikamata na kusema kwamba labda mtatufunga labda miezi hiyo, tunadhani ni kuna